Mata kila anayekutwa amesilimu au taarifa zikiwafikia kwamba fulani amesilimu, basi anakamatwa na kutiwa katika selo maalum na kufungiwa na njaa humo siku 6 7 bila ya kula wala kunywa chochote. Huyo mama anaitwa Sumaya, mama yake mzazi kijana Ammar bin Yasir.
تعال معهما، قيدوه.
Kijana Ammar mama yake ameshawekwa hapo na yeye anakula mkongoto na kutiwa katika sehemu maalum ya kuadhibiwa.
لا إله إلا الله محمد رسول
Hicho alichoshika mkononi ni kama ni kimungu fulani hivi, anamwambia huyu hapa ni Mungu wako, unasemaje?
ألا تريد أن تذكر آلهتنا بخير؟ اذكر هبل.
Ukisema Huba ndio Mungu tunakuachia mzee. Haya, sema.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد.
Kijana Ammar anaangalia jinsi baba yake alivyouawa kwa sababu ya kukataa kusema Huba ndio Mungu. Sasa inamgeukia yeye mwenyewe Ammar. Tanua miguu huyo, anatanuliwa miguu na mikono. Anaona baba yake kashakufa na mama yake ndio huyo hapo anachanuliwa. Na wengine wako selo kwa shafungiwa kama siku 6 bila kula wala kunywa chochote.
وأشهد أن محمدا رسول.
Wako ndani kimya, lakini wanasikia wenzao kwa nje wanavyokula mkongoto. Angalia, Ammar ameshakubali kusema Huba ndio Mungu. Subhanallah. Kijana Ammar baada ya kuona adhabu imekuwa nzito mno, baba yake na mama yake wameuawa mbele yake, akaona hata isiwe tabu, akakubali kutamka Huba ndio Mungu.
اذكري هبل،
We mama sema Huba ndio Mungu, sema ili tukuachilie, vinginevyo tunakuua.
هبل.
محمد رسول الله.
شقية شقية شقية.
Pumbavu, pumbavu wewe. Akamtemea mate usoni. Ndio umenitemea mate, sasa subiri nikuoneshe kazi. Anachukua limkuki.
أين إلهك الواحد؟
Mungu wako mmoja yuko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, ilikuwa ni mateso juu ya mateso. Mara eneo hilo anaingia Hamza bin Abdul Muttalib, komando, mtu ambaye asiogopa watu bali watu wanamuogopa yeye. Huyo kulikuwa hakuna mtu anayeweza kumkamata na kumtesa huyo. Na watu wote walikuwa wanamfatafata yeye ili angalau wasalimike. Alipofika pale Hamza, jamaa wote wakaumwaga. Wamebaki watu tu pale waliofungwa fungwa na nini. Mzee Amari ndio hivyo ameshafariki. Wanakuta mizoga mingi tu hapo, watu washauawa ovyo ovyo tu, maiti zimelala. Kumbe wengine hawajafa bado wako hai.
اخرجوا اخرجوا يا إخوة الإيمان.
Haya, tokeni nje nyinyi hapa, hakuna adhabu tena. Haya, ondokeni. Wengine wametoka wawili tu, wengine wameshindwa kwa sababu ya njaa na kiu, wengine wamekufa kabisa. Kibabu kishaondoka tayari. Huduma ya kwanza inatolewa hapo na Zaid ibn Harith na jamaa wengine. Baba yake na mama yake wameshakufa mbele ya macho yake.
اصبر يا عمار، بشر النبي أبويك وهو يقول: صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة.
Subiri ewe Ammar, wala usihuzunike chochote, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba babako na mama yako Mwenyezi Mungu amewabashirikia kuwapa pepo, amewabashiria pepo.
يا رسول الله، كيف أرفع رأسي في حضرتك وقد نلت منك؟
Mara Mtume amefika hapo, Ammar anaanza kumweleza yale ya moyoni mwake.
كيف أفقدني العذاب وعي استنجد.
Ya Rasulullah, wallahi adhabu ilikuwa kali sana. Mwisho nikaona nikakubali mimi, nikatamka mimi Huba ndio Mungu. Lakini ya Rasulullah, najua kabisa kwamba Huba sio Mungu, Mungu ni Allah. Niliona nifanye hivyo kwa nafsi yangu. Babangu na mamangu niliona pale jinsi ilivyokuwa, nikasema hapana.
اتق الله في نفسك يا عمار، لقد تأثر رسول الله لحالك ودمعت عيناه من الرحمة. لا تثريب عليك إن تكن ما قلت مكرها.
Usilalamike sana ya Amari, Mtume amejua hali yako na imemsikitisha sana, na anasema kwamba wewe ulikuwa umesema kwa sababu ya matatizo tu, lakini haina maana kwamba imani yako imeshaharibika.
لا أمان لكم هنا.
أمرنا رسول الله أن نترك مكة.
Hapa hakuna amani tena. Mtume ameamrisha bora tuondoke katika Maka.
يقول لنا اذهبوا إلى الحبشة.
Na Mtume ameagiza kwamba bora muende katika nchi ya Habash ambayo ndiyo Ethiopia ya leo, kwa sababu huko mfalme wake ni mwadilifu, hapendi watu kudhulumiwa bila sababu. Mara safari imeanza ya kuelekea katika nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo kikaondoka kikundi cha maswahaba katika mji wa Maka na kwenda katika nchi ya Ethiopia huko kwenda kujificha kutokana na matatizo ya kuadhibiwa kila mtu anayesilimu. Na uacha mji wa Maka hiyo. Haya tu. Lakini wewe acha tu mambo mbele kwa mbele tu huko. Yaani Maka na uzuri wote hii ndio tunaiacha hivi. Na hapo na huko nako minazi ile, mitende, mashamba. Lakini kwa ajili ya Mungu. Inshallah. Acha twenzetu. Naam, ndugu mpenda unafuatilia sinema hii, ni mimi msimulizi wako Dr. Rashid Pilingu. Na hakikisha unapata kopi yako original ya Kiswahili ili upate kujifunza mengi. Zinapatikana kwa wingi tu hapa Dar es Salaam katika msikiti wa Mtoro, uliza Swaim. Pana duka kubwa kabisa la kanda, audio, video, DVD na msikiti wa Mtoro vile vile. Kama unavyojua tena jangwani shida maji, wanagawana hivyo hivyo kidogo kidogo kiustaarabu kabisa, angalau kila mtu arambe tu. Baada ya kuona tabu nyingi zimewapata, wakaona hapana, tukimbilie. Kwa mbali wakaona kama kuna askari wanaofuatilia, wakaona hapana, tujifiche hapa katika kivuli cha mchanga hiki. Makuraishi wakatoa kikosi maalum cha wapanda farasi kuwafuatilia wale jamaa ili wawarudishe huku huku. Wamefika pale ambapo wanaona kabisa nyayo zao wanaziona, lakini cha ajabu jangwani hakuna mti, hakuna kichaka, lakini jamaa hawaonekani. Anaangalia kushoto na kulia, hawaonekani. Jamaa wachawi kweli. Yaani hakuna kichaka, wamejificha wapi hao? Basi bora turudi. Kwa hiyo kamanda wa msafara anageuza kikosi, anaambia hapa turudi tu.
Shaondoka. Tushapiga bao 1-0 hivyo. Kwa hiyo huo ndio ujanja wa jangwani. Mtu anaweza kujificha sehemu hata kama hamna kichaka bwana. Mtu atashangaa mbona kwenye mawe, milima, mtu anatafutwa anajificha haonekani. Basi ilikuwa ni ujanja wa jangwani walioutumia.
وجدنا آثارهم، تبعناهم،
Tumeona kabisa nyayo zao, tumewafuata na hatujawaona.
وهكذا أفلت الحفاة من الفرسان.
أفلتوا، تلاشوا.
محمد في مكة لا يزال.
Muhammad hapa Maka hapa hatuwezi.
ضعفاء أو أقوياء، إنهم سوف يسيئون إلينا وإلى تجارتنا.
Mimi kitu nachoona kama tutaacha waache, wakifika Ethiopia watakwenda kuharibu uhusiano wetu sisi na watu wa Ethiopia kibiashara.